Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Leo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika darsa letu endelevu katika msikiti wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, Ijumaa tatu na Ijumaa nne baada salati al-maghrib mpaka Isha, tunaendelea na darsa letu. Mada yetu tutakayozungumza leo, darsa letu ni adabu ya kubisha hodi majumbani. Adabu ya kubisha hodi majumbani, kama alivyosema Imam Mwaita Allahu yahfadhuhu kwamba kutakuwa ni tafsiri ya Qur'an, na mimi ninakwenda moja kwa moja katika Suratun Nur, tafsiri ya Suratun Nur. Hata kama hatutaisoma yote, lakini tutasoma utangulizi wake. Ndugu zangu, tafsiri hii ya Qur'an ya Imam Qurtubi rahimahullah, Suratun Nur, nimeanza kusomeshwa na mwalimu wangu Madina, muadhini wa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka sasa hivi leo tarehe 28 mwezi wa 4 2025, ambayo ni sawa na mwaka 1446 mpaka leo. Sura hii tuliisoma tarehe 29 mwezi wa 11 1995. Suratun Nur alitusomesha mwalimu huyu Dr. Umar Kamal au Hassan Kamal, ambaye ni muadhin wa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka leo. Na alikuwa anapoingia darasani lazima nianze kusoma mimi, kisha ndiyo anaanza kusherehesha. Anaambia iqra ya Hashim, ninaanza kusoma, ananikosoa pale ninapokosea. Hiyo ni kawaida kwa mwanafunzi na binadamu yoyote, lazima ukosolewe na mwalimu wako. Kisha baada hapo anaanza kusherehesha. Sasa aya hizi tumezipitia, ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 1995 na leo ni 2025, ambayo ilikuwa ni sawa na tarehe 3 mwezi wa Rajab mwaka 1415 Hijiria. Hii ni historia nimeiweka, manake kila tulipokuwa tukisoma nilikuwa naandika tarehe. Ndipo tumeanza kuisoma hii tafsiri ya Qurtubi rahimahullah pale Madina, kuanzia mwaka wa 3 mpaka mwaka wa 4 mpaka 95 tunaondoka pale. Sasa tunakwenda katika hii Suratun Nur. Thawabu zitamwendea shekhe ambaye yeye hajui, lakini Mwenyezi Mungu aweke katika mizani yake, na Allah ampe afya njema, ampe umri mrefu, na aendelee kuwatoa wanafunzi ambao watakao kuwa wanakwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Imamu Qurtubi rahimahullah, Suratun Nur, hii Suratun Nur madaniyatun bil ijma'i, imeteremkia Madina kwa ijma ya wanachuoni wa tafsiri kutoka kwa masahaba kama walivyoipokea na wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sura Imam Ahmad Mustafa Al-Maraghi akasema Suratun Nur hiya madaniya, Suratun Nur ni madaniya. Akasema wa ayiha, idadi ya aya zake 64 aya, ina aya 64. Huyu ni mwanachuoni wa kwanza katika tafsiri inaitwa Tafsiru Al-Maraghi, nayo nilifuatilia nikawa naisoma kidogo kidogo wakati nasoma Mombasa Kisauni mwaka 87, 88, 89, 90, nikawa naipitia pale kwa Sheikh Ahmadi Dumila katika msikiti wa Birikao pembezoni mwa barabara inaitwa Digo Road. Sheikh Ahmad Dumila mpaka leo yupo hai. Allahu yujazihi fi ilmihi wa as'alu Allah an yutawwil umra, Allah amuongezee umri, naye Allah anamwekea katika mizani yake. Mwaka juzi nilipoalikwa Mombasa, nilikwenda nikakutana naye hafidhahullah. Katika hii tafsiri ya Ahmad Mustafa Al-Maraghi, qala Al-Alusi, Imam Alusi rahimahullah, Abul Fadli Al-Baghdadi Al-Iraqi, katika tafsiri yake inaitwa Ruhul Maani, akasema madaniyatun kama akhrajaha Ibn Mardawaihi an Ibn Abbas wa Ibn Zubair. Hii sura ni madaniya kama alivyoeleza Ibn Mardawaihi rahimahullah kutoka kwa Ibn Abbas na Ibn Zubair radhiyallahu anhuma. Sasa hii sura ina aya za hukumu humu ndani ambazo ndizo tunazotaka kuzipitia kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo ndugu zangu, mwaka 95, leo ni mwaka 2025. Miaka mingapi imepita hapo tangu wakati huo? Lakini bado leo tunapitia walichotufundisha mashehe wetu. Allah awaweke salama mashehe wetu wale walioko hai na wale ambao waliokwenda akhera, kuanzia nyumbani kijijini kwa mwalimu wangu wa Alif Yusuf Nturanya pale karibu na hifadhi ya taifa Gombe, mpaka Ujiji hapa Sheikh Alfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabeke rahimahullah, Sheikh Thabit Rajab Nyamweru rahimahullah, na mashekhe Abdul Muhsin Kitumba, Sheikh Eid Hassan Kiburwa rahimahumullah. Kwa pale Ujiji unakuja hapa Haramain, walikuwa ni mashekhe wa Kisudani, lakini katika hao bado mwalimu wangu mmoja yupo hai, Sheikh Juma Pori. Allah ampe afya njema na ampe umri mrefu. Sheikh Juma Pori ametufundisha pale Haramaini pale Mnazi Mmoja. Baada hapo tumekwenda Mombasa, Sheikh Sirajur Rahmani Nadwi Al-Qadhi, Kisauni Mwandoni pale katika Masjidul Aqsa, tukawa tumekaa miaka 4. Baada hapo ndio nikawa nimekwenda Madina. Sasa ndugu zangu, Qur'ani inatufundisha namna ya kubisha hodi. Sisi Waislamu tutakapokuwa tumeacha muongozo, basi muongozo tumeuacha sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Qur'ani hatuna thamani nayo tena sisi Waislamu, tumeitelekeza, tumeitelekeza, tumeiacha, tumeipuuza. Sasa katika hii sura ya 24, Surati Nur, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Allah, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum, msiingie katika majumba yasiyokuwa majumba yenu, hatta tastanisu, mpaka mbishe hodi, bimaana tastadhinu, mpaka mbishe hodi, watusallimu ala ahliha, na muwatolee salamu wenye nyumba. Unabisha hodi, alistinas bimaana alistidhan, yani tatlubu alidhna an yusmaha laka bidukhul, unaomba ruhusa uruhusiwe kuingia. Allah subhanahu wa ta'ala akasema dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun, dhalikum khairun lakum la'allakum tadhakkarun. Kufata muongozo alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuto kuingia katika majumba ambayo sio yenu mpaka mbishe hodi kisha mkatoa salamu. Hiyo ndiyo dini ya Uislamu inavyofundisha. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini hii aya? Mtume anasema man ittala fi baiti qaumin min ghairi idhnihim, anayechungulia katika nyumba ya watu pasina wao kumruhusu kuchungulia, halla lahum an yakfa'u ainahu, huyu kama wakimgundua kwamba anachungulia nyumbani kwao, basi ni ruhusa kuweza kumpiga kibao jichoni kwake ili asiangalie. Rawahu al-Bukhari hadithi 6888 wa Muslimun hadithi ya 2158 wa Nasai hadithi ya 4860 wa Ahmad hadithi ya 8771. Kwa hiyo tunapata fundisho kwamba tunatakiwa sisi tufate muongozo alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine, aya hii hiyo ni aya 27, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fa in lam tajidu fiha ahada, nyinyi mnaokwenda kutembea katika majumba ya watu. Waislamu, huu ndio mwongozo, sio uzungu. Maanake wazungu wanakwenda kwa ustaarabu, mwisho tumewekewa kengele, unabisha, unagonga kengele na unaonekana. Kuna nyumba nyingine wameweka kamera ndani, wanamjua ni nani. Na kuna nyumba nyingine ukibisha hodi au ukisimama tu kuna kijitundu kidogo unakuwa unaonekana. Usije ukasema nyumba hizi bana, nyumba wao bana wanaishi kizungu kizungu. Hapana, sio kizungu kizungu ama kiarabu kiarabu. Uislamu umeweka muongozo wa kwenda. Allah akasema fa in lam tajidu fiha ahada, ikiwa hamtomkuta yoyote katika hiyo nyumba, yani ile nyumba mle ndani hakuna mtu, fala tadkhuluha, msiingie, hata kama mlango uko wazi, msiingie, hatta yu'dhana lakum, mpaka mruhusiwe ingia. Wa in qila lakum irji'u, lakini ukiambiwa rudi, wenyewe hawapo, farji'u, rudini. Sio ukasema hawa wanajeuri kweli bwana, wanaambia mimi nisiingie humu ndani. Qur'ani yenyewe imeshasema usiingie. Wa in qila lakum irji'u, na ikiwa mtaambiwa rudini, farji'u, rudini. Huwa aska lakum, huwa athhar. Kurudi baada ya kuambiwa na wenye nyumba kwamba usiingie, hata kama wanaongea kule ndani, huwa aska lakum, huwa athhar lakum, aska, hiyo ndiyo sawa katika Uislamu. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Ndugu zangu, ukirejea kitabu kidogo kinachoitwa Ihsa'u Asma'illahi Alhusna cha Dr. Muhammad Barrak, jina la Mwenyezi Mungu Alim, Alim limekaririwa katika Qur'ani yote zaidi ya mara 170, zaidi ya mara 170. Wallahu bima ta'maluna alim, limekaririwa sana. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghaira maskunatin fiha, si vibaya kuingia katika nyumba ambazo watu hawaishi mle ndani bila kutoa salamu, lakini fiha mata'un lakum, mle ndani mna shida nazo, yani kuna shida zenu, mna mahitaji yenu. Wallahu ya'lamu ma tubdun, Allah anayajua mnayoyaonesha, wa ma taktumuna, na mnayoyaficha. Hapa ndugu zangu, turudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumwangalie anatupa mwongozo gani katika hili. Sasa Allah aliposema msiingie katika majumba yasiyokuwa majumba yenu, Allah akasema vile vile, wa idha balagha al-atfalu minkumul huluma, na watakapofikia watoto wenu muda wa kubaleghe, ama mtoto wa kike kuvunja ungo, falyastadhinu, na wao watoto wenu wakitaka kuingia ndani chumbani kwa baba, chumbani kwa mama, falyastadhinu, na wao wabishe hodi, kama stadhana alladhina min qablihim, kama walivyobisha watoto wa waumini wenzao waliokuwa kabla yao.
Sasa hapa ndugu zangu, nini tunapopata fundisho hapa? Qur'an inatupa muongozo namna ya kubisha hodi. Usiingie tu ndani. Ina maana hata mtoto nyumbani kwao, mtoto ni nyumbani kwao, chumbani kwa baba na mama, abishe hodi. Mama hodi, baba hodi, mjomba hodi, anti hodi, anko hodi. Sawa, abishe hodi. Kwa nini? Kuna hikma gani? Tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anatuambiaje ndugu zangu? Hadithi ya kwanza, Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-istidhanu thalathun, kubisha hodi ni mara tatu. Hodi, hodi, hodi. Fa in udhina laka, ukiruhusiwa karibu ingia, wa illa hukuruhusiwa farji, rudi, rudi. Rawahu al-Bukhari fi sahihi fi kitab al-istidhan babu at-taslim wal-istidhan thalatha, hadithi ya 23. Wa Muslim fi awwal bab al-istidhan wal lafdhu li Muslimin, hadithi 2153. Kwa hiyo kubisha hodi ni hodi mara ya kwanza. Wakikuitikia hiyo mara ya kwanza yenyewe sawa. Je, utaingia tu? Tunamwangalia Mtume atakavyotufundisha sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni mara tatu. Ukibisha ya nne ya kwako. Kwa hiyo ni mara hizi mara tatu. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah, Mtume anasema innama ju'ila al-istidhanu min ajli al-basari, imewekwa ruhusa ya kubisha hodi kwa ajili ya macho. Rawahu al-Bukhari. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari katika kitabu al-Istidhan, babu al-istidhan min ajli al-basar, hadithi ya 20, wa Muslim fi kitabu al-Istidhan babu tahrimu an-nadhar fi baiti ghairihi, hadithi 2156. Kwa ina maana, kwa nini tumekataza kuingia ndani kabla hujaruhusiwa? Kwa sababu ya jicho. Unaweza ukaingia mle ndani ukamkuta mtu hayupo katika hali nzuri, ama yupo katika hali nzuri, yani umemkuta sivyo ulivyozoea kumuona. Waislamu ambao wananifuatilia kupitia mitandao sasa hivi, kupitia online, sawa, kupitia online Darsa TV, Abedi Mtoro TV, Msimbo Online, Mahasin TV, TV Iman. Ndugu zangu, tujifunze, tufate muongozo. From now we starting from here. We have to change. Tubadilike. Sawa bwana, tubadilike. Hodi, hodi, hodi. Hata kama unawasikia ndani wanaongea, mbona mniitikii nyinyi vipi? Mtume amesema bisha hodi mara tatu. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Mmenielewa Sheikh? Haya. Kwa hiyo kwa nini tumekatazwa kuingia ghafla nyumbani? Sababu unaweza ukakuta kisema astaghfirullah alazim, bana, sivyo nilivyozoea kumkuta anti. Ama unaweza kumkuta mtu hayupo vizuri. Ama kuna mambo mengine mtu hataki uyaone. Sawa? Kuna mambo mengine mtu hataki uyaone, lakini wewe umeingia ghafla. Ndipo pale unaweza kumkuta mtu anakasirika. Na ukiingia kifua hiki hakina siri, ipo siku utasema. Anaweza kabisa, mzee wangu nikwambie, umemwona bwana tulikuwa tunazungumza naye hapa siku moja, si unajua tena bwana, nimeingia nyumbani kwake ghafla, fuck, si nimemkuta hajavaa nguo. Ndivyo alivyozoea, yuko pahala pa faragha. Kwa hiyo Uislamu unapenda kuficha siri. Ndio maana wakasema wanachuoni katika mafundisho, anna al-adaba fil istidhani, hakika mafundisho katika kubisha hodi, An yukarrira thalathan, abishe hodi mara tatu. Fa in udhina lahu ba'daha au qablaha dakhala, akiwa ameruhusiwa baada ya kubisha hodi au kabla ya kufikisha tatu aingie. Wa in lam yu'dhan lahu falaysa lahu an yudkhal, kama an yadkhula, kama hakuruhusiwa kuingia si sahihi kuingia. Wala yazidu ala dhalika, usizidishe mara nne. Hodi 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 hodi, unafika mpaka sita. Hizo tatu zako. Lakini Mtume tumatubishe hodi mara ngapi? Mara tatu. Tunakwenda hadithi ya tatu. An Rib'i ibn Hirash radiyallahu anhu qala, Rib'i anasema hadathana rajulun min bani Amir, amepata kutusimulia mtu mmoja katika ukoo wa Bani Amir, annahu stadhana ala nabii. Sikilizeni hicho kisa kilitokea nyumbani kwa Mtume. Kisa kimetokea nyumbani kwa Mtume mwenyewe. Huyu Rib'i mtoto wa Hirash anasema tumesimuliwa kisa na mtu mmoja katika ukoo wa Bani Amir, annahu stadhana ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa fi baitin, alibisha hodi nyumbani kwa Mtume na Mtume alikuwa nyumbani, na Mtume alikuwa nyumbani, akaenda akabisha hodi na Mtume yupo nyumbani. Faqala, yule bwana alipofika pale, sababu anajua Mtume anamjua, akasema aali juu niingie, aali juu niingie, bimaana adkhulu niingie. Faqala Rasulullah li khadimihi, Mtume akamwambia mfanyakazi wake, ukhruj ila hadha, nenda umfuate huyu anayesema niingie. Faallimhu alistidhana, kamfundishe namna ya kubisha hodi. Kumbe yule bwana anasikia. Faqul lahu, ukifika pale mwambie hivi, assalamu alaikum adkhulu, assalamu alaikum niingie. Fasami'ahu rajul, yule bwana alikuwa anabisha hodi pale akasikia. Faqala assalamu alaikum, kabla yule mtumishi hajafika pale, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, adkhulu, niingie. Faadhina lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamruhusu, fadakhala, akaingia. Rawahu Abu Daud biisnadin sahihin fi kitab al-istidhan, babu kaifiyati al-istidhan, hadithi 5177. Hapa tunapata fundisho kwamba unatakiwa unapobisha hodi, hodi, assalamu alaikum. Lakini ukisema hodi, good morning, hodi, good afternoon, hodi, good night, hodi, bonjour, comment ça va, bien, hodi, assalamu alaikum. Tumeelewana vizuri? Assalamu alaikum. Sasa ndio maana teknolojia ya sasa, kuna baadhi ya nyumba wameweka vijimashine fulani vinauzwa katika nchi za Kiarabu, hasa Maka na Madina, katika maduka yale ya vifaa vile vya electronic. Kuna mashine fulani zinawekwa milangoni. Ukifika mlangoni tu ukibonyeza tu hapa, kule inatoa salamu, assalamu alaikum. Wale wenye nyumba wanaitikia wa alaikumus salam. Hebu nenda kule, ni nani huyo? Sawa, unakuwa umeshabisha hodi. Na mashine hiyo hiyo unapotoka, kuna mashine fulani ukitoka nyumbani, ukifungua mlango ukitoka, inakwambia ile mashine udhkurillah, mtaje Allah. Na ukiingia ukitoka tena inakwambia la tansa dhikrallah, usisahau kumtaja Allah. Ukiingia ukitoka inakwambia salli ala nabi, msalie Mtume. Sasa hii ni teknolojia ambayo imegundulika kwa ajili, baada ya kuona hivyo, teknolojia ambayo si Waislamu wametengeneza hii kwa faida, nadhani wamegundua, wamepata mafundisho, kwa hiyo wametengeneza vitu ambavyo vina faida kwetu sisi Waislamu. Teknolojia, mimi na wewe tu, teknolojia yetu kazi yetu kuruka usiku tu, kuanga. Unaweza ukaondoka hapa mpaka Kigoma na ukarudi usiku huo. Unaweza ukaenda kwa mzee wa maokoto pale, ukatembea nyumbani ukamkata kucha, ukamsugua visigino pale, afu unatoka mtu mwenyewe kachoka. Ndio teknolojia yetu hiyo. Sasa kama wewe ni mtaalamu, watu hawakuoni, Nenda benki kachukue mzigo. Si afande si hakuoni. Afande kakaa na bunduki tu namna hii. Yupo na hakuoni. Sawa. Lakini mnakwenda kuingia chumbani kwa mtu ambaye hiyo kodi ya nyumba hana. Na inawezekana kalala hata jelo mfukoni yani. Wewe unakwenda usiku unaruka. Sasa hii ni teknolojia ambayo wenzetu wameitumia. Haya. Kwa ina maana hapa tunapofundishwa kwamba alafu kuna watu wengine akibisha hodi. Hodi, wewe ni nani? Kwani nyie hamnijui? Nyie vipi? Tubadilike Waislamu. Hii ndio raha ya darsa. Tubadilike. Tubadilike. Haya, hiyo ni hadithi ya tatu. Tunakwenda katika hadithi ya nne. Wa an Kilda ibn al-Hanbali radiyallahu anhu. Imesimuliwa hadithi na Kilda bilkaf walaysa bilqaf, mtoto wa Hanbal radiyallahu anhu anasema ataitu nabiyya. Sikiliza vizuri kisa kingine. Nilikwenda nyumbani kwa Mtume, fadakhaltu alaihi, nikaingia ndani. Si kwa mfano wewe unaingia nyumbani kwa shekhe wako, sawa? Si umeshazoea shekhe anakujua, imamu wako sana anakujua, eh? Wewe unakwenda moja kwa moja mpaka kwa imamu, unafika unaingia. Sasa huyu sahaba anasema fadakhaltu alaihi, nikaingia nyumbani kwa Mtume, walam aslam walam usallim, sikutoa salamu. Ameingia tu moja kwa moja tu bila kusema salamu alaikum. Faqala an-nabiy, Mtume akamfukuza akamwambia irji, rudi, rudi, ondoka. Swali, mimi nikikwambia wewe umeingia nyumbani bila ruhusa, nikakwambia ondoka, rudi, una mind umind? Eti una mind umind? Utamind. Lakini una mind ni kosa sio kosa? Sawa. Mtume akamwambia irji, rudi, faqul, sema kabla ya kuingia, assalamu alaikum adkhulu, amani ya Mungu iwe juu yenu, niingie. Rawahu Abu Daud fi sunanihi wa Tirmidhi fi sunanihi wa qala Tirmidhi rahimahullah hadithun hasanun. Abu Daud rawahu fi kitab al-adab babu kayfiyat al-istidhan hadithi 5176 wa Tirmidhi fi kitab al-istidhan babu ma jaa fi at-taslim qabla al-istidhan hadithi ya 2711. Ina maana kwamba huyu sahaba aliingia nyumbani kwa Mtume bila kubisha hodi, moja kwa moja tu. Na unajua nyumba zetu nyingi sana zinakaa milango iko wazi. Unaangalia mlango wa barabarani mpaka uwani unaona. Na kuna nyumba nyingine, hizi nyumba zetu za kupanga tena, sawa, unakuta haina ua, mtu anaangalia, sawa, na watu hawajali. Hiyo ni hadithi ya nne, ndugu zangu. Tunafundishwa namna ya kubisha hodi. Tujifundishe namna ya kubisha hodi ili twende tumfate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi Mtume alipomwambia irje, rudi, faqul, sema assalamu alaikum. Madha nastafidu min hadha alhadith? Tunapata fundisho gani katika hadithi hii? Al-amru bil ma'rufi fi waqtihi, kuamrisha mema ni pale pale inapotakiwa, wanahyu anil munkar fi waqtihi, na kukataza mabaya pale pale. Wa ta'limu sunan wal adab, tunafundishwa sisi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na maadili, walhathu ala tatbiqiha wa adamu tasahul fiha, tunafundishwa kwamba tuzitekeleze hadithi hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, unapofika katika haya, tumeshaona kwamba Waislamu tumekatazwa kuingia katika majumba. Je, ukiingia hoteli, msikitini unabisha hodi ubishi hodi? Mnasemaje jamani? Kwa mfano unaingia, makaka, salamu alaikum. Msikitini kuna dua yake ambayo ndio dua hiyo inakuonyesha kwamba sasa unaingia, a'udhu biwajhihil karim wa sultanihi alqadim minash shaitani rajim. Sawa, kuna dua yake. Mpaka hata kuingia chooni kuna dua yake, hata kuingia sokoni kuna dua yake.
Ukitaka kuingia sokoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man dakhala suqa, atakayeingia sokoni, ameingia sokoni, faqal, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huu ni uradi wa kuingia sokoni. Sio ukifika sokoni, umefika sokoni, assalamu alaikum. Pale kuna shida zako umezifuata. Au good morning, how are you my brother and sisters, how are you? Sawa. Lakini ukiingia nyumbani kwa mtu, hata chumbani, katika hizi nyumba zetu za kupanga, hizi nyumba za kupanga, siku nyingine na vyumba vitatu katika nyumba, sawa. Kuna wapangaji wenzangu, ni jirani zangu, tumezoeana pale, lakini kisheria sitaki kuingia chumbani kwake au wapi mpaka nibishe hodi. Bwana Juma, upo? Nipo. Salamu alaikum. Wa alaikum. Vipi, niingie? Ingia. Njoo bwana. Dada Saumu vipi? Upo dada Saumu? Nipo. Niingie. Lakini sasa mwanamume unaingia chumbani kwa mwanamke? Hapana. Saumu chumbani kwa Saumu aingie Mariamu. Usije ukaingia mzee wa maokoto. Ni hatari. Unaweza ukaleta matatizo mengine. Sawa? Au ukaingia na katibu wako wa maokoto, inakuwa hapana, utasababisha matatizo mengine. Kwa hiyo ni kwamba tuishi namna hiyo. Hivi ndivyo tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa. Sasa hapo sehemu ya pili. Sehemu ya pili, nini sunna? Yule anayebisha hodi atakapoulizwa wewe ni nani? Unabisha hodi. Hodi, wewe ni nani? Mimi. Wewe ni nani? Mimi. Wewe ni nani? Kwani unijui? Hata sauti yangu huijui? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametupa mwongozo, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu amemsifia Mtume katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad, nimekutuma duniani upate kuwa rehma kwa walimwengu. Na ndiyo maana Mtume ni rehma kwa walimwengu mpaka kwa miti na wanyama na wadudu. Miti na wanyama na wadudu, Mtume ni rehma. Sasa unakwenda, idha qila lilmustadhin man anta, atakapoulizwa yule anayebisha hodi, wewe ni nani unaibisha hodi? An yaqula, inatakiwa aseme fulanun, mimi ni fulan. Fayusammi nafsahu, ataje jina lake, ajitaje, au bima yu'rafu bihi min ismin au kunya, ataje jina lake au jina pale maarufu. We ni nani? Ah, mimi ni mzee wa maandazi, ndio jina langu. Ah, mzee wa maandazi, karibu bwana. We ni nani? Ah, mimi najulikana bana, mzee wa pilau, mzee wa umbea. Yani watu wanakujua namna hii. Mzee wa maokoto. Ah, mzee wa maokoto, karibu bana. Yani utaje hata lile jina la utani, ujitaje mimi fulani. Na inawezekana yule anayekwambia wewe ni nani hakujui, atamuuliza mama. Mama anasema eti ni mzee wa pilau. Anasema ah, mwambie ingie ndani, si yule mpishi wa pilau pale. Sawa. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas ibn Malik ameishi umri wa miaka 130, sababu Mtume alimuombea dua tatu. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikuwa huyu anaishi nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mama yake alimpeleka Anas nyumbani kwa Mtume. Anas ana miaka 10, 11, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hadha Anasun, huyu Anas ni mwanangu, yakhudumuka, Atakusaidia kazi za hapa nyumbani. Kwa hiyo akaishi pale na akanywa vitu vingi kwa Mtume. Katika wale masahaba sita waliopokea hadithi nyingi ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Aliombewa dua ya kwanza, Mungu amzidishie umri mrefu. Dua ya pili, Mungu amzidishie watoto wengi. Dua ya tatu, Mungu amuongezee mali. Sasa ndio maana Anas mpaka Anas anafariki, wajukuu zake aliyowazika akiwa hai wajukuu 30, wajukuu, na alikuwa na watoto zaidi ya 20 Anas bin Malik. Na pale Madina inapofikia wakati wa mavuno pale Madina, wakati wa mitende, wakati watu wanavuna, Anas ndio anapanda. Wakati watu yeye Anas ndio anapanda. Wakati Anas anapanda, anavuna, watu ndio wana. Kwa hiyo Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua hii. Sasa Anas bin Malik fi hadithihi al-mashhur katika Isra, sikilizeni hichi kisa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema thumma su'ida bi au thumma sa'ida bi Jibrilu ila samai dunya. Katika kisa cha Isra wal Miraj, Mtume anasema kisha Jibril alipanda na mimi mpaka mbingu ya dunia. Na mbingu ya dunia alianza kuipandia wapi? Pale Aqsa, pale Baitul Lahm, ndipo alipopandia pale Masjidul Aqsa, na ile sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda kwenda mbingu ya kwanza, ile sehemu ipo ndugu zangu, aliposimama Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Ile sehemu ipo, inajulikana. Usifanye ubishi kama hujafika. Mimi nimefika mara mbili na maeneo yapo na historia imeandikwa. Sasa na watu wengi mkiliona lile kuba la rangi kama ya dhahabu dhahabu, mnajua ndio Masjidul Aqsa. Hapana, hapana, ile eneo ndilo alilosimama Mtume na Jibril wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Haya, tusiende huko mpaka itakapofika inshallah mwezi wa Rajab, inshallah. Allahumma ballighna Ramadhan. Sasa Mtume anasema thumma sa'ida bi Jibril ila samai dunya, kisha Jibril alipanda na mimi mpaka mbingu ya dunia. Fastaftaha, akabisha hodi. Huyo ni Mtume. Angalia status ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastaftaha, pamoja na ni mtume wa Mungu, akabisha hodi. Usije ukasema mimi imam pale, imam naingia tu. Mimi muadhini wa msikiti wa Mwenye Mkuu najulikana, bisha hodi. Sawa. Fastaftaha, Mtume Jibril akabisha hodi, ambaye ni malaika na ni mkazi katika wakazi wa malaika wa mbinguni na ni malaika mashuhuri sana sana. Fastaftaha, akabisha hodi. Faqila, aliulizwa Jibril naye, man hadha, huyo anayebisha hodi ni nani? Qala, akasema Jibril, ni mimi Jibril. Jibril anajitambulisha. Kwa nini wewe unakwenda kwenye nyumba ya mtu, hodi, wewe ni nani? Wewe unaniuliza mimi ni nani? Hunijui? Mi shekhe. Shekhe gani? Mi imam. Imam gani? Mi mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sawa, mwenyekiti wa serikali mtaa nani? Taje jina. Hodi, mi dokta. Dokta wa nini? Dokta wa nini? Wa kupulizia mbu, mende wa nini? Wa chanjo wa nini? Hodi, karibu. Mimi ni afande, mtu wa usalama, nimekuja hapa. Jina lako unaitwa nani? Sijui umenielewa vizuri. Lazima uulizwe. Kama Jibrili aliulizwa mbinguni, wewe usipoulizwa jina wewe nani? Who are you? Tumeelewana vizuri? Jibril aliulizwa mbingu ya kwanza, man hadha, huyu anayebisha hodi ni nani? Akaambia Jibril. Akaulizwa tena, wa man ma'aka, upo na nani? Maana yake ni kwamba usiende kwenye ukumbi bila kadi. Umealikwa hapo? Ndio, tunaomba kadi. Mwenye shughuli mwenyewe ananijua mimi ni nani? Hapana, onyesha kadi, acha jeuri. Tumeelewana vizuri? Huu ndio Uislamu. Akaulizwa waman ma'aka, upo na nani? Qala, akamwambia Muhammadun, nipo na Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Fafutiha lahu, akafunguliwa. Sawa. Mtume anasema thumma saida ila samai athaniya, Jibril kisha akaenda na mtume mpaka mbingu ya pili. Fastaftaha, akabisha hodi, akabisha hodi. Na kutoka mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya pili kwa spidi ya chombo chochote duniani ni umbali wa zaidi ya miaka 100. Lakini hapo hapo fastaftaha, mbingu ya pili, akabisha hodi. Qila, akaulizwa man hadha, huyo ni nani? Wewe nani unabisha hodi? Qala Jibril, mimi Jibril. Qila wa man ma'aka, upo na nani? Qala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, nipo na Muhammad. Wa ila thaniya warabi'a wasairihinna, mpaka kwenye mbingu ya tatu aliulizwa, mbingu ya nne aliulizwa, ya tano akaulizwa, ya sita akaulizwa, mpaka ya saba alikuwa anaulizwa Jibril. Wa yuqalu fi babi kulli sama, alikuwa anaulizwa kila mlango wa mbingu, man hadha, fayaqulu Jibril, Jibril, mimi Jibril. Rawahu al-Bukhari fi kitabi Badi al-Khalqi bab dhikru al-malaika, hadithi ya 155 mpaka 168, wa Muslim fi kitab al-Iman babu al-Isra bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya 162. Hapa tunapata fundisho gani? Kwamba unapobisha hodi pahala ukiulizwa wewe ni nani, sema mimi fulani. Tumeelewana ndugu zangu? Sema mimi fulani, usije ukakaa hivi hivi. Hapana, sio sahihi. Lazima ujitambulishe. Unabisha hodi, hodi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni nani wewe? Mi Juma. Ah, sawa. Ni nani wewe? Zainabu. Aha, sawa. Wewe unaniuliza mimi? Hunijui? Hunijui? Mbona jeuri watu wa nyumba hii, mbona mnadharau sana? Mnatuuliza majina jamani. Kesho nitakuja na passport. Kuna mtu mwingine ameshakasirika hapo. Kesho nakuja na NIDA. Nitakuja na kitambulisho cha NIDA. Naona ishakuwa tabu. Hapana, jitambulishe. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mi fulani. Ah. Upo na nani? Nipo na fulani. Aha, sawa. Sasa inawezekana mle ndani jamani hawajakaa vizuri. Subiri kidogo, inawezekana wanajistiri, kwa sababu wapo free nyumbani mle ndani. Maanake kuna nyumba nyingine hazifunguliwi milango, na kuna nyumba nyingine hata kuwaona watoto mbele wanacheza, lakini ndani wapo. Haya, tutakwenda katika hadithi ya sita. Wa an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Abi Dharr al-Ghifari anasema kharajtu lailata min al-layali, nilitoka usiku katika moja ya mausiku pale Madina. Fa idha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamshi wahdahu ghafla. Fa idha ghafla harfu al-fujaiyya, ghafla namkuta mtume anatembea peke yake usiku. Katoka usiku Abu Dharr, ghafla anamkuta mtume anatembea peke yake. Faja'altu amshi fi dhilli alqamari, nikawa ninatembea kwenye kivuli cha mwezi, hasa mwezi ule wa tarehe 14 15. Unapokuwa unatembea si kuna kivuli pale, basi kile kivuli chake akawa anatembea kwenye kile kivuli. Faltafata, mtume akageuka, faraani, akaniona kwamba mimi ni Abu Dharr. Mtume alimuuliza man hadha, huyu yuko nyuma nani? Huyu nyuma yangu yupo nani? Faqultu, nikamwambia Abu Dharr, Abu Dharr. Rawahu al-Bukhari fi kitab ar-Riqaq babu al-mukthiruna humul muqilluna, hadithi ya 224. Wa Muslimun fi kitab az-zaka babu at-targhib fi as-sadaqa, hadithi ya 687. Kwa ina maana kama mtume amemuuliza sahaba wake, je, mimi nisikuulize we ni nani? Na hasa dunia yenyewe tulionayo, wakabaji wengi, inawezekana mtu unatembea. Hasa chukua mfano ndugu zangu, kwa wale ambao tunaokaa mbali na misikiti, salatul isha, salatul fajr, hasa salatul fajr, unaotoka hapo mpaka pale kwa Sheikh Walid hafidhahullah, Min kulli sharrin wa su, mpaka pale kwa Sheikh Walid unakwenda kuipata salatul jamaa alfajiri, unaifata salatul fajri jamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla al-ishaa fi jama'atin, atakayesali sala ya isha jamaa, akasali sala ya isha jamaa msikiti wowote, fakaannama qama nisfa al-laili, anapata thawabu usiku ule ya kusimama usiku, nusu usiku anaswali. Umepewa bonge la salio limeingizwa katika benki yako. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa matendo iliyoyachuma imeweka akiba. Kwa hiyo unawekewa akiba, yani kwa mfano sasa hivi tutaswali salatu al-isha, salatu al-isha tutakayoiswali hapa unapata thawabu za mtu aliyeswali nusu usiku. Unataka nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tumeelewana ndugu zangu? Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wa man salla al-fajra fi jamaa, na atakayesali sala ya alfajiri jamaa, alfajiri jamaa, fakaannama qama al-laila kulla, anapata thawabu za mtu aliyesimama usiku mzima anafanya ibada. Ndugu zangu, hongereni, hongereni wale mliojaliwa kupata majumba ya kuishi jirani na msikiti. Mmejaliwa kupata ma-apartment jirani na msikiti, hasa wanaume wenzangu. Akina mama wao hizi fadhila zote wanazipata nyumbani. Mwanamke akisali isha nyumbani anapata thawabu hizi hizi. Mwanamke akisali alfajiri nyumbani anapata thawabu. Mimi na wewe, hongereni, hongereni, hongereni. Hani'an lakum, hani'an lakum ya man taskununa bijiwari almasajid. Hongereni wale ambao mnaishi jirani na msikiti. Sawa, wallahi fadhila kubwa sana. Tupambane katika salatu alfajiri jamaa. Wallahi misikiti inapwaya, na utawakuta wengi wanaotoka kusali alfajiri wanatoka mbali, wanatoka mbali. Kuna wengine wanakwenda na bodaboda, mwingine anakwenda na bajaji, anaitaka salatu alfajiri jamaa. Mimi ninatembea, unamkuta mtu anatembea na bodaboda, anakimbilia na anakwenda na bodaboda. Kwa mfano leo kulikuwa kuna manyinyu manyinyu mvua, unatembea hivyo hivyo kuipata swala, kwa sababu uko karibu, uko mbali. Sasa ndugu zangu ambao mmepata majumba, wengine mna majumba ya kawaida, wengine mna ma-apartment. Sawa, kuna wengine ana apartment nzima, vyumba vinne vitano, anaishi yeye, ima ni ya juu ama ya chini. Panaadhiniwa tu, kwanza anapata rakaa mbili za salatu alfajiri nyumbani na anashuka msikitini. Na Mtume anasema rakaatai qabla alfajiri, rakaa mbili unazoziswali kabla salatu alfajiri, rakaa mbili zile khairu min ad-dunya wa ma fiha, thawabu zake ni bora kuliko thamani ya dunia na thamani ya vilivyomo ndani ya dunia, kama zile rakaa mbili, rakaa mbili za salatu alfajiri kabla ya iqama, ambapo rakaa ya kwanza unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya pili unasoma alhamdu na qul huwallahu, kisha ukimaliza unakaa unasubiri iqama, ama una uradi wako unaita istighfar, unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale ambao tunaokaa mbali, ndugu zangu, tunaokaa mbali mpaka unafika kule, kwa mfano siku ya mvua leo nafika pale, unakwenda kuosha miguu kwanza, miguu imejaa matope, ama unatawadha sawa. Na ardhi yetu yenyewe ndio hiyo, ina madude ya ajabu ajabu. Kwa ndugu zangu, sawa, Jibril aliulizwa we ni nani? Na Mtume alimuuliza sahaba wewe ni nani? Akaambia Abu Dharri. Sawa, Abu Dharri. Hadithi nyingine, Ummu Hani. Ummu Hani ni kunya hiyo. Huyu ni mtoto wa mzee Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuita shangazi Ummu Hani, lakini jina lake ni Atika bintu Abi Talib, ambaye ni dada yake Ali bin Abi Talib kwa baba Atika. Sasa Ummu Hani anasema qalat ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilikwenda nyumbani kwa Mtume, wa huwa yaghtasilu, na alikuwa anaoga, wa Fatima tasturuhu, na mwanae Fatima alikuwa amemweka pazia ya kumkinga Mtume anaoga.
Ya kumkinga Mtume anaoga. Sawa. Tunakwenda hadithi ya mwisho katika darasa letu kwa siku ya leo. Jabir sahaba huyu radhiyallahu anhuma anasema ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimfuata mtume nyumbani kwake, au nilikwenda nyumbani kwa mtume. Fadaqaqtu albaba, nikagonga mlango. Fadaqaqtu bimaana taraqtu, nikagonga mlango. Taraqtu albaba, nikagonga mlango. Faqala, mtume akauliza, man hadha, huyu anayegonga mlango ni nani? Faqultu, nikamjibu mtume, ana, ni mimi. Jabir huyo, ni mimi. Faqala, mtume akamwambia, ana, ana, mimi, mimi. Nakuuliza wewe ni nani? Unasema mimi, mimi. Jabir anasema kaannahu karihaha, inaonyesha mtume alikerwa na kile kitendo cha kuuliza wewe ni nani, alafu anasema mimi, mimi. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Istidhan babu idha qala man faqala ana, hadithi ya 30. Wa Muslim fi kitab al-Istidhan babu karahat qawli al-mustadhin an ana idha qila man hadha, hadithi 2155. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba tunatakiwa ukiulizwa wewe ni nani, lazima utaje jina, wewe ni nani. Nadhani kwa leo panatosha inshallah. Kesho tutakutana tena katika darasa letu lingine kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho tutakuwa na Suratu Tini, tafsiri ya Suratu Tini, watini wa zaitun, na mafundisho yanayopatikana pale kwa upande wa ustawi wa jamii. Kuna ahkam tutazipata pale kati ya mke na mume, likitokea jambo fulani nini kifanyike. Ni kesho inshallah hapa katika msikiti wa Mwenye Mkuu, Suratu Tin, watin wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Kesho ndio itakuwa darasa letu na ndio itakayokuwa mada yetu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sasa mimi nina swali kidogo.
Naam, maswali?
Ndio maswali hakuna.
Tusubiri adhana kidogo. Naam. Samani alianza huyu bwana. Naam. Yes.
Samahani, swali langu liko nje kidogo ya mada, lakini umelizungumzia hapo ulipomtaja Anas bin Malik kwamba huyu ni miongoni katika wale sita waliopokea hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Labda ningetaka kufahamu wengine watano ni kina nani?
Anayeongoza kwa masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa na hadithi nyingi ni Abu Huraira kwa wanamume, na kwa wanawake ni Mama Aisha. Abu Huraira amefariki mwaka wa 53 Hijiria, samahani, mwaka wa 59 Hijiria, akiwa kichwani amehifadhi hadithi 5374 radhiyallahu anhu. Mama Aisha amefariki mwaka wa 58 akiwa amehifadhi hadithi 2210 radhiyallahu anha. Sasa Anas hadithi zake sizikumbuki, lakini katika wale sita ambao wamehifadhi hadithi nyingi, lakini kesho inshallah nitaomba nikumbushe, tutakuwa tumezipata hadithi zake inshallah. Na amefariki mwaka wa 93 katika na amezikwa pale Damascus, Syria. Naam. Naam, swali lako?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sasa mimi nina maswali mawili, moja litakuwa nje ya mada.
Naam.
Moja linazungumzia ukiingia kwenye nyumba wakikufungulia utoe salamu kwa heshima.
Ndio.
Sasa mfano mimi nimeingia nyumba ambayo kuwa
Hebu rejea swali lako ili na watu wa nje wapate faida. Sogeza maiki hapo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nilikuwa Maswali mawili ustazi.
Naam.
Swali la kwanza lipo nje ya mada.
Ndio.
La kwanza umesema mtu mwenye kwenda kwenye nyumba ambayo kuwa sio ya kwake anatakiwa apige hodi mara tatu, na akiruhusiwa kuingia ndani, kitu cha mwanzo atoe salamu
Ndio.
kwa watu waliomo ndani. Sasa mathalan mimi nimekwenda nyumba ambayo kuwa sio ya Muislamu, nimeingia ndani nikapiga hodi wakanifungulia. Itikadi ya wenzetu kidogo kuwatolea salamu kwa wao wanaona kama ni kitu kigeni sana.
Ndio.
Nikawaambia amani ya Mungu iwe juu yenu. Hapa itakuwa nimekosea?
Sawa. Umeingia katika nyumba, salamu kwanza kwa nyumba ya Muislamu, hata kama ni ya Muislamu, usiende kutolea salamu ndani. Salamu unatolea nje. Odi, karibu, assalamu alaikum. Sawa, assalamu alaikum ukiwa ndani. Acha hao wasio kwa Waislamu. Waislamu wenyewe ukiwatolea salamu, huyo naye salamu simeshaitikia sasa, si uingie ndani. Unajua kuna baadhi ya wazazi wetu wengine akiamkiwa na mtoto salamu alaikum, huyu naye na salamu zake, wa alaikum salam, nipe na shikamo yangu, shikamo, maraba. Ndivyo alivyo. Sasa ni vizuri kwanza ile salamu kwanza, hodi ukiwa nje na salamu itolewe ukiwa nje, ndio unafunguliwa, sio unakwenda kutolewa ndani. Tumeelewana vizuri? Sasa kwa nyumba ambayo si ya Muislamu, sawa, usije ukabisha hodi kama kawaida. Ukishabisha hodi utaangalia wenyewe, sawa, jamani, salama hapa, salama ni mimi fulani, aha, sawa, karibu, asante. Sawa. Kama ni Wasukuma, ni Wanyamwezi, utaambia mulimpola mwapanga du, sawa. Kama ni Waha utaambia mwakeye, kama ni asubuhi. Ni usiku utaambia mwindiwe, sawa. Kwa hiyo inategemea uko wapi. Ukiwa ni kwa Makonde huko utajua namna ya kuwasalimia Kimakonde. Inategemea upo wapi. Tumeelewana vizuri? Haya, asante.
Swali la pili ndio.
Ambaye si Muislamu, nenda kamsalimie, bisha hodi, fuata utaratibu. Bisha hodi na ukishabisha hodi, alafu umsalimie kulingana na namna alivyo. Sawa. Habari za hapa jamani, jamani hamjambo wenye nyumba? Hatujambo. Na kuna wengine kuna salimiana akifika unajua watu wanakuwa na vituko katika kusalimiana. Katika mwingine anasema na anaitikiwa Mwingine akifika alafu anaambia sawa. Inategemea uko wapi, lakini Waislamu tumefundishwa hivi. Sawa. Haya.
Swali la pili linakuja kwenye masuala ya ndoa. Mwanamke aliolewa akaishi kwenye ndoa na akapata watoto tuseme wawili watatu, mwisho wakaachana, kila mmoja akaenda sehemu yake. Huyu mwanamke akachukua wale watoto wakakaa nao nyumbani. Sasa ikafika wakati baba mtu anataka kwenda kuwaona watoto. Yule mwanamke akakataa baba mtu kuwaona watoto kwa sababu tu pengine ni wivu wa mapenzi au ni hasira ya ile talaka. Ni hukumu gani ya huyu mwanamke?
Nani aliyemzuia mwenzake asi?
Mwanamke amewachukua watoto, amemzuia baba mtu asende kuwaona watoto, aidha kwa wivu wa mapenzi au kwa hasira ya talaka tu basi.
Sawa, kama amemzuia kisheria, mke anapoachwa na watoto kwa sheria ya ustawi wa jamii katika Uislamu, ambayo kwa kisheria inaitwa hadhana, lugha ya kisheria ni hadhana, na ipo katika vitabu vya fiqh katika babu al-hadhana. Kisheria mtoto hakai kwa baba ikiwa bado hajakuwa mkubwa, anabakia kwa mama mpaka atakapokuwa anaweza kupambanua kila kitu. Lakini kinachobakia kwa baba ni wajib, ni wajib, ni wajib kulingana na kipato chake, apeleke matumizi kila siku. Kama itakuwa ni kila mwezi, basi ataweka matumizi ya kila mwezi. Sawa. Na namna tulivyo sasa hivi, baba wa namna hii namshauri awe na daftari. Sawa, awe na daftari, wakala fulani nimetuma 300,000 za mwezi, tarehe fulani, siku fulani.
au labda hela za ada kiasi fulani, kwa sababu inaweza kafika pahala wakagombana wakanyimana, ukakuta anaambiwa hajawahi kutoa matumizi yoyote. Kwa hiyo inakuwa pale inaonyeshwa zile nyaraka. Kwa hiyo ni kwamba kisheria, siku moja Mtume sala salam, mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, baba watoto wangu wamenyang'anya mtoto, na huyu mtoto ndiye anisaidia kutafuta kuni, kuchota maji. Sawa. Yule mtoto akaitwa mbele ya baba na mama, akaulizwa huyu ni nani? Akaambia huyu babangu. Mtoto alikuwa na ameshakujua wazazi. Huyu ni nani? Mama. Akaulizwa swali na Mtume, unataka ukakae kwa nani? Mtoto akasema nataka nikae kwa mama. Jamaa akabaki kashangaa tu namna hii. Mtume akasema utakwenda kukaa kwa mama, na bwana wewe una wajibu wa kutoa matumizi. Wanaume wenzangu, mmeelewa hiyo? Imeenda hiyo haijaenda? Mbona mmekauka? Imeeleweka eh? Kwa hiyo wale watoto hata kama ana wivu, ana hasira, ni kweli talaka baadaye huwa ina majuto, sawa. Na ndio kesho tutaisoma Suratu Tini, watin wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin, sawa. Laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim. Kesho tutamwangalia Allah, kwa nini amesema nimemuumba mwanadamu katika umbile zuri, nini kilichotokea katika miaka hiyo, na tunapata fundisho gani la kihadhana inapotokea mke na mume limetokea jambo fulani, inakuwaje? Inshallah nifuatilie kesho katika msikiti wa Mwenye Mkuu katika darasa letu katika Suratu Tin. Tutaichambua utangulizi wake, ilikuwaje, imeteremkia wapi na aya ngapi, wamesemaje wanachuoni wa tafsiri, inshallah kesho. Kisha tutasoma na tukio lililowahi kutokea na ilikuwaje. Naam, wallahu a'lam. Swali lingine,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu,
Shehe, mimi kuna kitu kinanitatiza kidogo, naomba utolee ufafanuzi. Unaposoma katika swala ya subuhi ile, tunaposwali swala asubuhi ya sasa, kuna ile kuvuta uradi, kuna ile Allahumma ajirna minan nari salimin, je, inakwenda hivyo au sivyo?
sura tunaposwali sala ya subuhi, ndio
Maana kuna misikiti mingine wanasema minanari basi, kuna wengine minanari salimin.
uliza
Hebu nipe kidogo, yani kidogo.
ndio hadithi iliyo ambayo ipo, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Sasa katika misikiti wao wanasema Allahumma ajirna minan nar, Allah tulinde na moto, sababu ni wengi. Lakini ukiwa peke yako sema Allahumma ajirni minan nar, Allah nilinde na moto. Sawa. Sasa ile salimin, Allahu a'lam, sina ushahidi nayo wa hadithi sahihi, lakini Allahumma ajirni minan nar inakuwa ni mara saba. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, na ipo katika hadithi. Na bahati nzuri Sheikh Muhammad Abdul Wahhab At-Tamimi, Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman At-Tamimi ambaye amezaliwa mwaka 1115 Hijiria, anasema yeye amesema ni sunna uradi huu uletwe baada ya salatu alfajir, Allahumma ajirni minan nar. Tukiwa wengi msikitini, Allahumma ajirna minan nar. Sasa misikiti mingine wanaleta kwa sauti, sawa. Kama wanaleta kwa sauti, wewe kuleta kwa sauti kwako unaona haijathibiti, basi kimya kimya, usiwakere wenye sauti, watakudunda. Wanakupiga na hamna mtu wa kukusaidia. Unaweza ukaondoka bila kuvaa viatu. Swali lingine, naona maswali yote yapo. Kuna swali huko? Swali linasemaje? Nimeona umenyosha mkono.
Nimenyosha mkono. Swali langu linakuja mgongoni kwa swali la yule bwana. Umetamka kwamba itamko Allahumma ajirni minan nari mara 7, lakini naona mara kawaida inatamkwa mara 10.
Ndiyo aliyoisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mara saba, saba marati, na inawezekana ipo riwaya mara 10, Allahu aalam, inawezekana mimi sijui, lakini riwaya iliyopo ni mara saba.
Sijaelewa usahihi upo.
Lakini ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Allahumma ajirni minan nar mara saba. Sasa hizi nyiradi mbili sharti yake uwe kwanza pale ulipokaa hujanyanyuka na hujabadilisha mkao, na pale pale ulipo uwe hujasalimiana na mtu. Kuna watu wakishatoa salamu msikitini, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, anageuka upande wa kulia anakupa mkono, upande wa kushoto anakupa mkono. Mkazie buti, simpe mkono, kwa sababu Mtume amesema kabla an yukallima ahadan, kabla kuongea na mtu, kwa sababu siku ile unapata thawabu 10 na kutwa nzima siku ile unakuwa chini ya ulinzi wa askari wa Mungu. Malaikatu musallaha, wanateremshwa malaika wenye silaha wanakulinda wewe kwa ule uradi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10. Na ni magharibi na alfajiri tu, lakini adhuhuri, alasiri, siku ya Ijumaa ni nyiradi za kawaida, sawa. Na hii Allahumma ajirni minan nar, na hii la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Vile vile baada ya kuzimaliza utakuja subhanallah kama kawaida 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, inakuwa mara 99. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unakuwa umetimiza mara 100. Kisha mswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu dua bila salatu ala nabii inakuwa ni mahjub, inakingwa, haiendi. Ipo hadithi. Naam.
Swali la mwisho Sheikh. Kwa hiyo natakiwa zile nyinaji kwamba kabla hujaongea na mtu baada ya salamu.
Kuongea na mtu, si kuna watu wengine assalamu alaykum warahmatullah, kuna watu wengine msikitini assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, mwingine anaanza story bane, vipi jana? Vipi jana? Na hasa mechi yenyewe kwa mfano ya South Africa jana ya Cape Town, mpaka ndani ya msikiti, sawa, mpaka ndani ya msikiti. Sasa hapana, ni vizuri kukaa kimya. Hata mtu kama anakuongelesha jambo lolote, si la mpira, sio la nini, lakini ni kwamba sharti usiongee na mtu na bila kubadilisha mkao. Tumeelewana jamani? Tumeelewana vizuri? Haya.
Ali, muda umeenda,
Muda umekwenda.
tufanye kesho.
Insha Allah, insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal arsh al majid, ya fa'alun lima yurid. Allahumma innana nas'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-mannan badi'u samawati wal ardi ya dhal jalal wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo majumbani. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo barabarani wamelazimika kutembea kwa ajili ya kutafuta riziki zao ya Rabbul Alamin. Allah, tunakuomba wenye dhiki wapo mbalimbali wafungulie dhiki zao ya Rabbul Alamin. Kuna wagonjwa wameshindikana kupona, aliyobakia ni wewe Allah.